Simple.
Roma katoa ngoma mpya na caption yake ilizua maneno mengi sana, kila mtu aliongea la kwake kwa kile ambacho Roma alikiandika. Wewe na Roma ni washikaji sana, tamani kusikia neno kuhusiana na Roma na kuhusiana na kile ambacho alikiandika kuacha muziki na nini.
Ndio maana niliuliza, mmeona sehemu Roma kaandika anaacha mziki? Au mmeona sehemu kaandika nyimbo yake ya mwisho? Nyimbo ya mwisho inaweza kuwa nyimbo ya mwisho kwenye vitu vingi tu. Ile ni nyimbo yake ya mwisho kwa jinsi ninavyojua mimi, ni nyimbo yake ya mwisho. Lakini kwa nini ni nyimbo ya mwisho? Hayo maswali sasa inabidi Bwana Roma mwenyewe ajibu kwa ukubwa kwamba kwa nini ni nyimbo ya mwisho. Kwa sababu mimi siwezi kumjibia majibu yake yote ya kwa nini ni nyimbo ya mwisho, lakini all I know ni kwamba ile ni nyimbo yake ya mwisho. Ila hilo neno la kuacha muziki mimi sijaliona binafsi. Hata kwenye ile caption yake sijaona hilo neno. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kawaida tu. Ni nyimbo yake ya mwisho. Kwa hiyo inaweza kuwa ni nyimbo ya mwisho ya vitu vingi sana.
Roma ameondoka Tanzania kwa muda mrefu sana na yuko Marekani kama ambavyo tunajua. Kila mtu anasema la kwake. Roma akakimbia nchi labda kwa kile ambacho kinaendelea, kuogopa kutekwa na nini. Kuna nini behind ukiwa kama mshikaji wake?
Hakuna chochote. Roma mbona yupo kwenye shughuli za kisanaa? Na hiyo shughuli ya kisanaa ni alichaguliwa yeye kama yeye. Ilipelekwa proposal ya Rostam, lakini ilirudi ya yeye kama yeye kwenye masuala yake ya kisiasa siasa. Kwa hiyo hiyo ni inamhusu yeye. Yule kule yupo kwenye shughuli ya kisanaa kabisa. Kwa hiyo haihusiani kabisa na masuala sijui ya stories.
Kupitia nyimbo ya Roma mule ndani kuna vitu fulani ameviongea vinaonyesha kwamba yeye kuwepo Marekani inakuwa kama inamuuma kutokana na familia yake ipo nchini Tanzania, na wewe ni mmoja mshikaji wake ambaye familia yake wewe unaitembelea kwa moja ama nyingine. Ukienda kwenye familia, kitu gani ambacho waga wanakizungumza kuhusu Roma japo wana miss, kitu gani ambacho wanakuambia ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye familia?
Au unajua kabisa familia ambayo mtu ana mke, ana watoto wawili, watu hawezi kuacha, yani hawezi kuacha kummiss. Sawa, kummiss mume haiwezekani ukaacha hicho kitu kama hicho. Ni kawaida, period ni kubwa aliyokaa, lakini pia sio kwamba kakaa tu anakula bata, kuna kitu anachokifanya na hajakimaliza. Akimaliza nadhani atarudi, wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo ni sasa pale, ni sasa mwanaume unavyoondoka nyumbani unaenda kutafuta riziki huko. Haimaanishi utachukua muda gani, lakini swala ni upate unachokitafuta, hiyo ndio kubwa.
Kuna vitu vingi viliongeleka baada ya picha ya mke wake ambaye yule ana mimba, vitu kama hivi. Viliongea vitu vingi. Roma yupo nje kwa muda mrefu.
Lakini vitu vyenu mkaja kujibiwa kwenye video, au sio?
Hata
Ni jinsi ya kuplay na ni akili za watu tu sometimes. Sometimes unawachokoza watu uone wanawatahisi vipi. Simuona kama vile wamechokoza watu wamejaa. Kwa hiyo na amekuja amewajibu kwenye video. Kwa hiyo unaweza kuanza kuona okay, kumbe sometimes ni hivi na hivi na hivi na hivi. It's just a matter of creativity.